Asalamu alaikum, karibu sana The Planet Media, sayari habari, elimu na burudani. Na sasa hivi tupo kwenye mishe za mpambanaji. Mimi naitwa Mudi H25. Leo hii nimeshuka zangu moja kwa moja kisiwani Tumbatu kwa lengo moja tu la kuweza kupiga story na kijana mmoja ambaye nimeona content zake TikTok, alikuwa anaposti biashara na vitu mbalimbali. Ni mtu ambaye ana talent fulani tunaona akiwa anachambua michezo timu tofauti tofauti kadha wa kadha, mambo ni mengi sana, na hicho kitu kimenifanya kwenye mishe za mpambanaji niweze kufika hapa na niweze kupiga naye story kabisa. Mambo vipi?
Mambo poa.
Fresh kabisa.
Fresh kabisa.
Wanapahitaji hapa
Hapa panaitwa Vapendeza.
Wapendeza.
Yes.
Okay, Wapendeza ndio brand yako, si ndio? Okay, mwambie mimi nakujua kama Mr. Kozi tu kwa sababu nakuona kwenye mitandao ya kijamii uko unafanya content mbalimbali hususan za michezo, lakini pia tunaona ukiposti mavazi na naona acha tufike kisiwani Tumbatu. Mwambie mtazamaji anakutazama kupitia The Planet Media unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Master Badi Haji Omari aka Master Kozi, na ndio brand yangu kubwa kuniita Master Kozi, napendeza zaidi. Yes.
Kwa kitu Mr. Kozi ndio napendeza.
Napendeza zaidi kuniita Master Kozi.
Mr. Kozi ndo brand kubwa.
Ndio kila kitu yani.
Okay, sana. Tuanzie kwenye uchambuzi wa michezo kama kijana mpambanaji. Imekujaje mpaka ukaanza kuchambua michezo na watu wakawa wanakufuatilia kwenye mitandao ya kijamii?
Ni story ndefu kweli usifichika. Wakati nipo shule siku ya Tumbatu hapa nilikuwa na malengo binafsi ni mchezaji mpira, na wale ambao nilicheza nao kisiwani Tumbatu hapa na sehemu nyingine walikuwa wanaelewa nini maana ya talent ambayo nilikuwa nayo, lakini kisichokuwa riziki Mungu akubariki, sikufanikiwa kwenye sekta ya michezo, nikajiingiza kwenye sekta ya kibiashara hii hivyo hivyo kidogo kidogo tunasonga kwa uwezo wa Mungu.
Ndio? Okay.
Lakini baada ya kuja kituo cha Tumbatu FM, kabla ya kuja nilikuwa nayo talent, nakaa na wenzangu nachambua chambua, lakini baada ya kuja nikapata fursa ya kwenda kuonyesha kitabu changu, kipaji changu. Kwa hiyo watu ambao wapo mtaani wakaelewa kipi nafanya na kipi nazungumza kwenye michezo. Nadhani mdogo mdogo tunasonga mbele mpaka wanaelewa.
Wakawa wanaelewa. Okay, wewe unafanya biashara za manguo na upo kisiwani Tumbatu. Hivi hizi biashara bidhaa zako unachukua wapi?
Bidhaa zangu zinatoka Dar es Salaam kwa asilimia kubwa sana, kama ni 100%, 75% mzigo unatoka Dar es Salaam.
Na watu wote wanaofanya biashara kisiwani Tumbatu wanatoa za nguo, wanatoa mavazi yao Dar es Salaam, bidhaa zile product ambazo wanashusha hapa wanatoa huko huko Dar.
Wapo tofauti, wapo ambao wanatoka mjini Unguja na wapo ambao wanaenda moja kwa moja kufunga mzigo Dar es Salaam.
Biashara ipoje ndani ya kisiwa cha Tumbatu ya nguo?
Biashara ya Tumbatu ni biashara ya msimu. Leo kuna msimu wa mfungo sita, lakini vile vile msimu wa maharusi. Bahati nzuri au mbaya inaongezeka kama mfungo tatu kidogo, ndio biashara ya Tumbatu inakuwa.
Okay. Mfungo sita tunaona kisiwa cha Tumbatu kinakuwa na watu wengi sana wanakuja maulidi. Wale watu ambao wanaingia ndio wanakuja kununua biashara zenu kwa wingi, au watu wanaonunua biashara zenu kwa wingi ni hao hao ambao wanaishi ndani ya kisiwa cha Tumbatu?
Wakazi wa Tumbatu ndio ambao wanakuwa wanazidi kununua nguo kwa kipindi kile cha mfungo sita, kwa sababu ni kipindi chao cha kama ni sherehe, furaha kwa. Unajua tena namswalia Mtume wakiwa wasafi, na wale ambao wanaingia na wao kuna baadhi yao wananunua.
Ndio.
Kwa hiyo unaona biashara inakuwa kwa kipindi kile.
Okay. Kwa hiyo mfungo sita inakuwa ni neema fulani kwa wafanyabiashara.
Bila shaka kwangu mimi inakuwa ni sehemu ya neema kubwa sana, na naamini sio mimi tu, wafanyakazi wa Tumbatu hasa hawa wanahusiana na mavazi na mambo mengine yote, hata michele nini za wewe inazungumzia kwa ujumla, inakuwa ni kipindi cha neema.
Okay, tukizungumzia Tumbatu, mzunguko wa watu kwenye kibiashara ukoje? Ule mzunguko wa watu kwenye sekta ya biashara ukoje Tumbatu?
Kwenye sekta ya biashara Tumbatu sio mzigo mkubwa sana, lakini sio mdogo ule ambao ukisema ni mdogo sana, upo katika level ya kati kwa kipindi kama hichi ambacho inakuwa hakina labda hakina maulidi, hakina sikukuu, hakina nini, level ya kati unaweza ukakaa siku moja siku mbili hujafanya biashara, ikatokea siku ukafanya vizuri, lakini sio mzunguko mkubwa kwa kipindi ambacho kinakuwa kina sherehe ama kitu gani chochote kinachotokea.
Okay, kwa hiyo unaona biashara hii ambayo ya nguo unaifanya inakidhi kipato kwa ajili ya kuendesha familia yako.
Yes,
Na sasa hivi una familia?
kwa vile ni kazi yangu na moja ya imani ya biashara ni kuiamini kazi yako. Naamini kazi yangu na ndio muda mwingi napoteza muda nikiwa hapa. Kwa hiyo ninachoamini chochote ambacho kinaingia kinaweza kugawanyika katika mazingira tofauti, mradi tu nisukume gurudumu la maisha.
Okay, nikurejeshe kidogo kwenye mambo ya michezo kwa sababu tumekuwa Ukiwa unafanya content za michezo na tunaona unavyotembea kule mjini TikTok kwa sana, kwa sababu ni TikTok wa michezo kutokea kisiwani Tumbatu hapa tunaona. Unafikiria ile kazi ambayo unaifanya TikTok kuzungumzia michezo, kuna siku inaweza kukufaidisha?
Yes, na katika malengo yangu ni kuamini kipaji changu na nimejigundua mwenyewe na naamini kwamba nina kipaji kubwa sana cha kuzungumza michezo. Otherwise naamini nahitaji support kwa watu ambao wana uwezo mkubwa kunisupport kuelekea mbali, lakini naamini ipo siku itakuwa ndio fursa sahihi ya kunipeleka mjini zaidi.
Na sasa hivi unaona nini kifanyike zaidi ili uweze kutoboa zaidi kupitia kipaji chako cha kuchambua michezo mbalimbali kama wachambuzi wengine ambao tunaona ni sehemu yao ya maisha?
Sasa hivi natamani kwamba yes, sasa hivi natamani kwamba nipate kituo ambacho kitakuwa kipo online muda mwingi, yani kuwa najulikana na watu kwenye mitandao ya kijamii. Alafu vile vile natamani kwamba niwe na kama hivi inatokea TV zinakuja pia nazo story muda mwingi, kitu gani kinafanyika.
Okay.
Hata leo hivi binafsi nisharudi kuchambua mchezo wa Azam dhidi ya Yanga dhidi ya Azam. Nachoamini kwamba nahitaji fursa, yani hata hawa ambao wamekuja wasichoke, siku wakinihitaji hata mimi nitawafuata, mradi tu nipate fursa za kuonekana.
Ndio. Okay.
Yes.
Kwa hiyo una kipi cha kumwambia director wa The Planet Media, ambaye director mtendaji kwenye talent yako sasa hivi anakuangalia kupitia The Planet?
Yes. Nadhani kwa director kwa vile anaangalia anasikia kitu kikubwa support. Support, hata mimi natamani kwa balozi wao zile hata t-shirt niwe nayo itakuwa hivyo, lakini chingine tupo wengi katika watu ambao tuna talenti, sio Tumbatu, tupo wengi.
Yeah, okay.
Kwa hiyo wao wanatumia media zao hizi kutangaza, hiyo ni fursa, wasituchoke tu mpaka siku tutafika, tutasupport gurudumu liende mbele. Lakini kwangu mimi nahitaji support za kama ana watu wanawaelewa nje ya kisiwa muda wote, wakati wote.
Yeah.
Mimi natamani kutoka hapo kwenda kufanya kazi sehemu nyingine.
Okay, turudi kwenye biashara ya nguo, biashara hii. Kitu gani ambacho unakumbana nacho kikubwa alafu yake kimekuwa kama kinaleta giza kwenye biashara yako?
Kikubwa ni unajua biashara, watu wanasema watu ambao upo nao karibu ndio wale wale ambao wanakupa challenge ya biashara.
Okay.
Ikiwa ni wa kisiwani, ikiwa ni sehemu yoyote. Lakini chingine ni namna ambavyo mitaji yetu iko midogo sana. Ili nazungumza sana, hatujawahi kupata support ya viongozi wetu wowote wale ambao labda wakiwa wa kijimbo, wakiwa nini, namna gani tunaweza tukafaidika na matunda, hata kama ni mkopo, asitupe hela labda hizi kafanyeni biashara tu, watukopeshe tuongeze mitaji tufanye biashara kwa kubwa.
Ndio.
Kwa kwangu mimi changamoto kubwa, mtaji wangu ni mdogo sana. Yes.
Kwa kuna kiongozi anakuangalia hivi wa serikali, unamwambia nini kuhusiana na upambanaji wako?
Kama kuna kiongozi yoyote ambaye ananiangalia hivi pamoja na upambanaji wangu, nadhani aelewe tu kwa kitu kimoja. Sisi tupo wengi sana ambao tunafanya kazi kwa Tumbatu na nje ya kisiwa cha Tumbatu, mitaji yetu ni midogo sana. Kwa hiyo kama kuna fursa za kupewa au za kupewa njia vipi tupite mradi kuongeza vipaji, kuongeza mitaji yetu ili kuendeleza vipaji vyetu, hiyo ni neema, atusaidie, kwa sababu kama tumeamua kufanya biashara hivi, tumeamua kuacha mambo mengine, hatukuwa wezi, hatukuwa na mazingira mengine yote, tumeamua kujishughulisha katika mazingira ya kihalali. Sisi tukiinuka, serikali pia itaongeza pato, na tukiinuka tutaajiri wenzetu kwa namna moja ama nyingine.
Okay, na kuna gharama gani ambazo unakutana nazo za kutoa mzigo Dar na kuja Zenji moja kwa moja?
Hapo bwana ndio usiseme. Yaani hasa sisi wakazi wa Tumbatu ndio tunaathirika.
Sababu mnasafirisha sana kutoa kule mnakuja.
Naweza sana na ukitoa Kariakoo penyewe mpaka feri na hapo ulipe, ukitoa custom pale ulipe, ukifika Zanzibar ndio usiseme ulipe, gharama inaongezeka.
Okay. Ndio. Kwa hiyo gharama inakuwa
Au ukifika hapo kina hapo Pinda Mgongo mpaka Mkokotoni hapo, yani kama mwenzako anasafiri, yes, kama mwenzako anasafirisha kwa 100,000 kutoa mzigo mpaka mjini Unguja, wewe unasafirisha kwa 200,000 mpaka kisiwani Tumbatu.
yaani nauli ni nyingi sana. Okay.
Kwa hiyo unaona hiyo ongezeko la kwa kubwa, yes, la gharama.
Tumbatu. Ongezeko linakuwa kubwa la gharama, na hii ndio inasababisha kuwa nguo zinakuwa, mavazi yanakuwa hali kisiwani Tumbatu kwa bidhaa yoyote.
Nadhani katika research ambayo nimefanya, pamoja na kwamba tunasafirisha kwa uzito mkubwa, lakini bado tunauza nguo katika nafuu kabisa, kumfanya mkazi wa kisiwa cha Tumbatu avae.
Rahisi. Level ya kawaida. Okay.
Yes.
Kwa hiyo Tumbatu mavazi hayapo juu.
No, kwa Tumbatu tunachokiamini mavazi yapo juu. Ni namna tu ambapo mbishano midogo midogo, labda hapa kazidisha 500, hapa 1000, hapa 1000, ni namna tu ya mpishano, lakini hapo juu.
Una malengo gani baadaye kwenye biashara hii ambayo umeanzisha kisiwani Tumbatu?
Malengo yangu makubwa kwanza ni kumiliki sehemu kubwa ya biashara, kwa sababu hii ni sehemu ndogo sana kwangu mimi binafsi, ni sehemu ndogo.
Ndio.
Kama unavyoona nimekuja na talent ya urembo. Sasa hivi natamani kuwa na sanduku kubwa sana la urembo, lakini natamani kusapotiwa, sababu hata urembo unahitaji support, uwe na mtaji.
Okay. Ndio. Hela. Okay.
Ukiweza kusema faida ambayo nimeweza kuifanya, labda niseme tu kwa vile Mungu ndiye kashaisha neema, ni namna ambavyo hapa papo, lakini tunaanza kutengeneza mazingira mengine ya sehemu kubwa zaidi kuliko hapa kuendeleza kipaji.
Okay.
Lakini chingine,
Kwa hiyo hapa pamezalisha sehemu.
yes, hapa pamezalisha sehemu.
Okay.
Yes.
Vijana wapo wengi sana mtaani, unawaambia nini kwenye upambanaji? Unawaambia nini kwenye upambanaji?
Vijana nadhani kwamba wasikate tamaa. Kila mtu angalie fursa yake iko sehemu gani, ni wakati gani ambapo mwenyewe anaweza kufanya jambo, na fursa zipo nyingi, sio lazima labda mavazi.
Okay.
Mwingine anaweza akanunua hata mifugo akafuga, mwingine anaweza akachukua hata chombo akaenda sehemu yoyote anachoamua yeye.
Okay. Ndio.
Fursa zipo nyingi, isipokuwa kwamba kitu unachokifanya kiamini kwamba ndio kazi yako na kitakuendesha.
Okay, asante sana. Asante sana kwa time yako.
Fresh, karibuni tena.
Okay, mtazamaji wa The Planet Media, nikukumbushe kwamba mimi naitwa Mudi H25 na bwana mpiga picha wangu ni Musa, na nikukumbushe kwamba nimevalishwa na Mudi H Vapendeza kutokea pale Kazole nje ya Matetema, ndio wamefanya ning'ae sana niweze kushine kupendeza. Kikubwa zaidi unachotakiwa ni kusubscribe, kulike, kushare na comment ili wa kwanza kupata update zetu. Nikukumbushe kwamba hii ni sayari ya habari, elimu na burudani. Umekwisha kuitazama Mishe za Mpambanaji. Bye bye.
Mishe za Mpambanaji.